Mtazamaji wa Rick Media, tuko na YUSUPH MLELA, moja kati ya wasanii wa Kongo wa filamu hapa Tanzania, zaidi ya miaka 10 kwenye game, si ndio?
Zaidi ya miaka 14.
Uko poa lakini?
Yeah, mimi niko poa.
Kwanza nimekuwa surprise sana kuona nyuma na bodyguard. Ni official bodyguard wako, si ndio?
Yeah, huyu ni official bodyguard wangu, anaitwa Michael Power. So unaona body huyo pande hapa. Wewe ukisema nini, huwezi kunisogelea mzee.
Okay. Kitu gani ambacho kimebadilika kwa YUSUPH MLELA mpaka sasa hivi kaamua kuwa na bodyguard?
Vitu vingi sana. Chata limekuwa kubwa zaidi. Pia maisha yalivyobadilika huwezi kujua nani anakuchukulia vipi. Kwa hiyo bodyguard kwa ajili ya kuguide ile ngami, mwenyewe niko fit, niko vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza ukishamshindwa bodyguard labda ndio ukija kwangu inakuwa tayari tumeshajipanga. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya kujizatiti na lifestyle, maisha yamebadilika kidogo na chochote mfukoni si haba, nikapata mtu wa kuweza kuniguide guide kidogo, kunipiga tag.
Oh, mambo fresh sasa hivi.
Yeah, Mungu ni mwema, mambo poa. Yeah.
Bwana Yusuf, tumeona leo umekuwa ni moja kati ya watu ambao mmempatia tuzo brother yetu. Sawa. Wewe kwako imekufundisha kitu gani? Kwa sababu mtu ametoka Uingereza amefika hapa amempatia tuzo. Wewe kama msanii ambaye mpaka sasa hivi upo kwenye game miaka 14, imekufundisha kitu gani?
Kwanza Dully Sykes anastahili kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana katika industry yetu, ametoa wasanii wengi sana wakubwa, amefanya filamu kubwa ambazo zimetangaza sisi kimataifa, ana deserve. Nimejifunza kwamba inatakiwa ufanye kazi kwa bidii, hata kama leo watu hawaoni, lakini kesho kuna watu ambao wanaona. Kwa muhimu kuendelea kufanya kazi kwa bidii kila siku, ili hata kama wasiona leo, basi kesho kutwa watakuja kukumbuka kitu fulani ulikifanya, wataweza kukupa tuzo kama hivi ilivyotokea kwa mwenzetu Dully Sykes. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na mimi naamini siku moja watu wataona kitu ninachokifanya na watanipa tuzo.
Dully Sykes ni msanii wa zamani na kipindi ambacho wao wanafanya filamu ilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna platform nyingi za kuuza kazi za wasanii, mfano pia na kaza, lakini pia mitandao ya kijamii imekuwa mipana zaidi, watu mna share mashabiki, yani mashabiki ni rahisi sana kuwafikia. Kwa nini hatua ambazo sasa hivi soko la filamu Tanzania linapiga sio kubwa sana ukilinganisha na backup ambayo mko nayo?
Mambo yamebadilika sasa hivi, dunia imekuwa kiganjani, na ndio maana tukasema kwamba imekuja Swahili Flix, kwamba mtu hata kupitia simu yako unaweza kuangalia filamu ya Mlela, filamu ya msanii yoyote ule unaweza kaiangalia. Kwa hiyo ni dunia tu ishabadilika, watu wanataka urahisi zaidi. Kwa hiyo na sisi tunapelekea mule wanapotaka. Mambo ya CD sasa hivi yamepitwa kidogo na wakati, though soko bado lipo, lakini bado liko chini. Lakini all in all tunazidi kujipanga ili kuweza kufikia malengo yetu. Yeah.
Ushakuwa stressed na mitandao ya kijamii?
Hapana.
Matusi kwako huwa au comment huwa usomi?
Kwa sababu mtu ambaye hakusaidii chochote anakusumbua nini kichwani? Unakuwa hawezi kukusumbua. Kwa anaweza kaongea alafu mwisho wa siku anaongea tu. So issue.
Ushawahi kuamini katika kiki?
Siamini katika kiki kwa sababu mimi mwenyewe ni kiki. Nipo katika industry miaka zaidi ya 14 mpaka leo hii mnyamo zina shine. Kwa hiyo nyinyi ndio mnanifuata kutaka kutafuta kiki. Mimi ni kiki, I'm the kick. Yeah.
So kile ambacho nakifanya kiko real, kila kitu kwenye maisha yako kiko real, hutaki kiki.
Yeah, of course, kila kitu kiko real.
Hata kile ambacho tunakiona sasa hivi kiko real.
Kile muda ukifika kitajulikana kama kiko real, kiko real.
Nashukuru sana kwa muda.
Asante sana.